والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi cha Albayinat, kipindi ambacho kinakujia katika kama huu ni kipindi cha tafsiri ya Qur'an al-Karim, ambacho ni kipindi kimebeba tafsiri zaidi ya mmoja au zaidi ya shekhe mmoja ambao wamebobea kwenye elimu ya sheria. Na leo kama kawaida nikiwa na mashekhe zangu na wote leo wapo kuliani kwangu, nikiwa na Shekhe Ali Nasoro pamoja na Shekhe Ali ibn Zubair. Mashekhe, karibuni sana katika kipindi chetu.
Shukran.
Biidhnillahi taala, leo katika mwendelezo wa sura yetu hii Suratul Maida, tukianzia kwenye aya ya 90 na biidhnillahi taala inawezekana katika mfululizo tukaendelea mpaka kwenye aya ya 93, sababu ni aya, kuna kifundo hapa ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr, alafu kuna ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas sayd. Kwa leo ni vifundo viwili ambavyo kidogo kila kifundo kinajitegemea, na pia kuweza kuangalia mafungamano baina ya aya zilizopita pamoja na aya ambazo tunazisoma leo. Aya za leo mashekhe zimegusia tusema vitu mbalimbali ambavyo vimeharamishwa na sheria, na ukiangalia imetajwa ulevi, kamari na vile vile na masanamu na vile vile yale masala ya ramli. Haya yote yameguswa na hizi aya tunazozisoma leo, na pamoja kwamba ukizitazama zimebeba uzito mkubwa. Mimi kabla ya kutoa fursa ya mashehe kuweza kuchangia, naomba niguse katika mafungamano baina ya aya tunazosoma leo na aya ambazo zimepita. Wanasema baadhi ya wanawazuoni waliojitahidi kuunganisha, wanasema kwamba aya hizi tunazisoma zilipokuja kukataza baadhi ya mambo, mojawapo ni baadhi ya vinywaji, ni kwamba ile walipoambiwa wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo ni halali, ambavyo ni vizuri. Kwa kuwa ulevi kwa kipindi kile ilikuwa ni katika vile vitu ambavyo vizuri sana vinavyopendwa na Waarabu, na hata katika mujtama wa Madina ilikuwa vile vile ulevi una nafasi kubwa sana. Allah Jalla Jalalu akataja kwamba ulevi ni katika vile vitu ambavyo ni haramu Muislamu kuweza kutumia. Kilevi cha aina yoyote ni haramu Muislamu kuweza kutumia, ili kuondosha ile kwamba hii sio katika tayibat. Kwa wale mafungamano hasa walipoambiwa wale wasije wakaingiza mpaka na ulevi. Kwa wale kabidi ulevi ufanyiwe takhsisi na aya maalum, sababu ilikuwa ni kitu ambacho kipo katika nafsi zao kwa nafasi kubwa sana.
Sawa.
Mpaka imetajwa kuna mmoja alikuwa kwenye sehemu anakunywa pombe, alafu akaletewa habari za kifo cha mzazi wake, kauliwa ghadran, akabidi aondoke aende akalipize kisasi, sema la alyawmu khamru wa ghada amru, acha leo ninywe kwanza, nikishamaliza kesho ndo nitaangalia Nani kamuua nilipize kisasi. Kwa hiyo zina mafungamano makubwa sana kwa nafasi hiyo. Biidhnillahi taala, nafikiri kwa itlali hii fupi tunaweza kuweza sijui nianze na nani kati yetu hapa inshallah. Wacha nianze na Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir.
Naam, aya 90.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao walioamini, innamal khamru wal maisir, hakika si mengineyo ila ni haya unayoambiwa ewe Muhammad, pombe na kamari na mizimu, wal azlam na ramli, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, ni uchafu miongoni mwa amali za shaitani, viepukeni, la'allakum tuflihun, kwa ajili nyinyi mfaulu. Hapa napenda niseme kwamba imetajwa ansab, ni sikusema masanamu, ni mzimu, chochote kinachoabudiwa, kina picha hakina picha, kwa sababu sanamu huwa lina picha, lakini mzimu ni chochote kinachoabudiwa, kilicho na picha, kisicho na picha. Kama watu wanavyofanya ibada sehemu za makaburi, pia ni katika ansabu zile, kwa sababu kaburi haina picha. Sasa sawa limewekwa sanamu, na hiyo ni katika kuabudu. Au watu wanaabudu kwenye miti, tunasema mivongo ya miti. Mivongo ni ile sehemu ambayo imetobolewa. Sasa watu wasema watupa matopito pale, yani mambo yao ya ushirikina. Ule pia ni mzimu ule. Kuna watu wanaokwenda kwenye mawe, kwenye mapango, vyote hivyo. Kwa hiyo chote ambacho kinachoabudiwa katika vitu hivi jamaadati, kilicho na picha kisicho na picha, kinaitwa ansab. Kwa sababu ingebaki asnam, ingeonyesha haramu ni asnam, ile vingine vingekuwa watu wanataawili kwa hivi havimo, mbona havikutajwa? Lakini nilivyotaja ansabu ni am, kwa hiyo vyote vyaingia biumumihi. Wal ansab wal azlam na ramli. Zalam ni aina ya ramli, tena kwa waganga ni ramli ndogo sana. Sisi katika michezo kuna mchezo wafanana na zalam, tuita gudugudu. Nafikiri mwaelewa vizuri ile watia vile nini, wapiga halafu watupa pale, mtu aangalie. Zamani inaitwa alqidah, wanafanya kwa glasi. Sasa mara nyingi Waarabu wakitaka kusafiri au kiwa na jambo, lile jiwe au kile kitu wanakichora, au vitatu vile wanavichora katika aina tatu. Sehemu moja inaandikwa if'al, sehemu ya pili yaitwa la taf'al, sehemu ya tatu inaitwa ghufl. Yani ghuflu maana yake ni haijulikani ni kufanya au ni kutokufanya. Sasa anapoizungusha namna hii, halafu akikwambia nenda kachukue, waangalia kule ilikotokeza. Ikitokea if'al kwamba huyu safari yake ni nzuri, ikitoka la taf'al hendi, ikitoka ghuflu baina baina, komsi komsa, yani 50-50, nusu nusu. Sasa anakwenda anafanya mambo yake kwa misingi hiyo. Na watoto wadogo zamani wamejifunza kitu watu waona ni kawaida, lakini katika nidhamu pia za ushirikina.
Natoa mfano, atakwambia mimi nataka nifanye nini, afanya hivi. Ikipita, ikiingia hapa anaikubali, asema mambo mazuri. Ikipita hivi, yani ni kama ramli lakini ya kidole. Sasa hii ambayo ni ndogo tu ya hivi ni haramu. Je, hizo ambazo ni zaidi? Kwa hiyo hizi zote rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, ni katika amali za shaitani. Kwa hiyo Allah asema tuziepuke, ziepukeni. Innama yuridu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ili nyinyi muweze kufaulu.
Fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Naam, viepukeni, fajtanibuhu, ingawa imekuja kwa mufrad, lakini viepukeni, yani dhamiri inarudi kwa kila kimoja.
Naam.
Ai fajtanibu al-azlam, fajtanibu al-khamr, fajtanibu, yani vyote fajtanibu la'allakum tuflihun, ili nyinyi muweze kufaulu. Sio kwamba ni huenda hapa, kwa sababu laala zote wanasema katika Qur'ani ishfaq, yani ni taraji moja kwa moja tu, yani kwamba lile jambo lilawa ni hivyo, kwa sababu alieleza ni alhaq ambaye ni Allah.
Sheikh, afwan, nilitaka kukuuliza hivi sababu gani wakati tunajisahau kwamba tunaongea na mtu wakati mwingine level yake ni ya chini sana, tutafanya kama vile tunajisahau wakati mwingine. Ndio nikataka kukwambia angalau ili neno mtazamaji angalau alipate kwa vizuri yani.
Naam.
Asante. Naam.
Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, hakika si mengineyo shaitani anataka aingize kwenu nyinyi uadui na bughdha, fil khamri wal maisir, kwenye pombe na kamari. Na hii iko wazi, watu wanaokunywa pombe tutaeleza huko mbele kwamba hii aya ina sababu nuzul, na watu wa usulu tafsiri wasema ni katika aya taadudu nuzul ma wahdati sabab, yani kuna aya nyingi zimeteremka kuhusu pombe, lakini sababu ni hii.
Sawa. Moja. Na pia Sheikh, afwa, katika baadhi ya mambo mengine zikiwa sababu nuzuli zimekuwa zipo nyingi, zikiwezekana kubebwa zote katika iwe ni sababu, haina shida. Na takriban kweli kama ulivyozungumza zimekuja sababu nyingi ambazo lakini ukiangalia zote unaweza ukazibeba kwa maana hiyo.
Na sio hivyo tu, imekuja taadudu nuzul fi shakhsin wahid,
Sawa.
Yani mtu mmoja, lakini zimeshuka aya nyingi kwa ajili yake. Yani amefanya visa vingi, kila alichofanya kuna shuka aya. Kwa hiyo pombe imeharamishwa kwa tadarruj, yani kidogo kidogo, na yote ni huruma ya umma huu.
Asante Sheikh, tumpe nafasi Sheikh. Naona kama vile neno Sheikh katika hii aya inayofuata.
Hatujamaliza,
Naona tutachukua muda mrefu sana na wewe.
nataka wapate tafsiri.
Na pia hapo Sheikh, hapo naona pia tuende mapumziko sasa.
Wayasuddakum an dhikrillah.
Tukirudi tuwe na Sheikh Ali Nasr inshallah. Jazakallahu khair. Na ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutarudi inshallah taala.
والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Tulikuwa mapumziko mafupi na aya za leo tumeanza kwenye aya ya 90 na ilikuwa mshereheshaji kabla ya mapumziko ni Sheikh Ali bin Zubair akizungumzia baadhi ya mambo ambayo yametajwa kwamba ni haramu Na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia na ulevi mpaka kuja kukomea katika masala ya ramli. Na ilikuwa tupo katika mwendelezo, lakini tulimkatisha shekhe, tukasema nukta itakayofuata aya inayofuata tupate kwa Shekhe Ali Nasser. Innama yuridu shaitanu, naam, kuanzia kwenye aya 91.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ubaya wa pombe, ubaya wa kamari kwa kusisitiza kwamba sheitan anataka aingize kati yenu uadui na chuki katika vitu hivyo, pombe na kamari, kwa sababu mtu akinywa pombe basi akili yake hupotea na hutokea akapigana, akafanya fujo, na mwisho wa siku kusababisha uadui na chuki kati ya wawili au kati ya makundi.
Na wengine ataka mke wa mwenzie pia akishapona.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa, kwa sababu ya pombe. Na hivyo hivyo hii maisir ambayo ni kamari inasababisha uadui na chuki, kwa sababu mtu anapoteza mali zake. Wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Shetani pia anatumia njia hizo ili awazuie msimtaje Allah na pia msiswali, kwa sababu vitu hivyo vinapelekea mtu kumsahau Allah na kusahau jambo kubwa kabisa ambalo ni swala, kama ilivyofafanuliwa katika maeneo nafikiri tutazungumza baadaye. Wa hal antum muntahun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuacha moja kwa moja. Hal antum muntahun, hal hapa sio swali, istifham laisa ala haqiqatihi kama wanavyosema, na ina maana acheni. Hal antum muntahun maana yake intahu, aepukeni na acheni jambo hilo, msilifanye. Wa atiu llaha wa atiu rasula wahdharu, na mtiini Allah na mumtii mtume wake, na jiepusheni kuwaasi Allah, kumwasi Allah na mtume wake kwa kufanya hayo mliokatazwa. Fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin, iwapo mtakuwa mmeyapa nyongo hayo amkuyafata, basi muelewe kwamba mtume wetu si vingine, yeye kazi yake ni kufikisha na kubainisha yaliyo mabaya na yaliyo mazuri.
Ahsante.
Naam.
Naam. Katika twende katika sababu nuzuli ya Sheikh, anasema kuna taadud al-asbab ya nuzuli hii sura hii aya, hizi aya, na nafikiri ngoja nifanye mudakhala mfupi katika baadhi ya, alafu nimwache sababu ziko nyingi, inawezekana tusimpe nafasi Sheikh akazitaja zote, sababu tuchangie nasi katika baadhi ya tukio ambalo la ajabu ambalo mimi limenishangaza kama ikaingizwa katika sababu nuzul ni tukio la Hamza ibn Abdul Muttalib radhiallahu ta'ala anhu.
Naam, naam.
Limetajwa pia ni moja katika sababu nuzul kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amempa Ali ibn Abi Talib baadhi ya vitu fulani aende akauze sokoni. Kwa moja wapo kulikuwa na ngamia, mimi nataka kuoa lakini mahari kadha. Akamwambia kwani yuko wapi kitu fulani? Sema ninacho. Hii akatoka na ngamia wake mkubwa anakwenda kumuuza sokoni. Hamza akiwa kwenye kibanda pale Madina, ni mashuhuri cha kuuza pombe, kawa anakunywa, na inasemekana ilikuwa ni baada Badri, baada ya Badri. Sasa Hamza akatiwa maneno yule mwanamke, akatoka. Alipokuja na upanga wake akamfyeka kinundu yule ngamia. Ali ibn Abi Talib alipoona ile hali akarudi mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, angalia ami alivyofanya mnyama wangu, nitakumuuza angalau nipate mahari na nini, amemfanya hivi. Mtume akamwambia Ali, twende. Alipofika Hamza anatoka, macho yamemuiva kabisa. Mtume anataka kusema kitu, sema mmefuata nini?
Yani nyinyi si ni watumwa tu wa mzee wangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akarudi nyuma kutokana na lile tukio, na ilikuwa maukifu ilikuwa nzito sana. Wanasema wanachuoni ikawa ni sababu ya kushuka hizi aya, kwa sababu Mtume akamuona Hamza na vile anavyomheshimu na anavyompenda, akaona hawezi kuwa na ujasiri wa kuzungumza haya isipokuwa ni ulevi aliokuwa nao. Katika sababu ambazo zimetajwa, hii kwangu ilikuwa ngumu sana kuangalia maukifu ya Hamza anavyompenda Mtume, pombe ilivyomfanya mpaka akamwambia nyinyi kina nani mmefuata nyinyi si watumwa tu wa mzee wangu nyinyi. Wale Mtume akarudi kahkara sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh.
Mimi na nyingine ambayo kwamba kwanza nimesema kwamba taadudun nuzul ma wahdati sabab, kwamba aya zote tatu zilikuwa ni habari ya pombe na zimeshuka kwa maswahaba, kwamba kuna iliyosema kuwa wala taqrabu salata wa antum sukara, na kuna iliyosema
Sukara. Yasalunaka anil khamri wal maisir.
Yasalunaka
yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi.
Wal maisir linnas.
Sasa watakuuliza vipi nani hukumu ya pombe, kwamba ndani yake kuna madhambi makubwa na kuna manufaa kwa watu. Sasa maswahaba kwa kuwa wamezoea, lakini ambao wametanabahi na Allah amewatanabahisha, wakaona kama kuna madhambi mengi na kuna manufaa, basi bora tuiache. Wengine wakaacha, lakini wakawa wapi madhambi makubwa? Ni madhambi yenyewe makubwa, halafu manufaa, kwa sababu tukiuza sitapata mali. Wakawa wengine wakaingia kwenye janibul mali. Kwa hiyo ameacha kunywa, hanywi, lakini anauza.
Auza.
Lakini ikawa ni sehemu wameacha, si kama vile mwanzo walivyokuwa wakiogelea pombe. Halafu kwa yule ambaye aliyeswali kwa ile pombe ikamsahaulisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza katika kipengele chengine, wala taqrabu salata wa antum hatta ta'lamu ma taqulun, msikaribie swala hali ya kuwa nyinyi mmelewa mpaka iwe wakati wa swala muelewe mnachosema nini.
Sukara. Ma taqulu.
Hapa maswahaba wakawa hawanywi pombe mchana mzima, bali wanangoja wakifika usiku wanakunywa pombe, kwa sababu kwa kawaida akilala mpaka akiamka pombe imemmalizika, kwa sababu ule mchana mzima saa nyingine aswali isha pombe anayo, au aswali magharibi anakosea kwenye maswala. Sasa hii aya hii ndio aya ya mwisho ya kukataza pombe, watu waiache kabisa, kwa sababu imekuja fahal antum muntahun. Sasa ala kauli kwamba nini hii hal laysa ala haqiqati, kwamba komeni au hal antum muntahun, basi hamkomi. Maana hata Kiswahili ngambia basi wewe utoke ufanye hivi hukomi, basi maana yake koma. Ushaona bwana. Sasa maswahaba walipoisikia aya wakasema leo Allah ameghadhibika sana. Aliyekuwa pombe iko mdomoni basi aliitupa chini, aliyokuwa amekunywa alijitia vidole na kujikokomoa kwamba pombe haitapike, aliyekuwa iko kwenye vijungu wakaenda kuvunja. Sasa hii ni taadudu nuzul ma wahdati asbab, yani zimeshuka aya sababu ni ile ile pombe.
As-saba. Asante. Shukran. Sheikh Ali, dakika moja hapo. Naam. Na mimi nataka
Kuna darsa moja kubwa sana ambalo tunalipata, maanake aya hii tukijaribu kuzizungumza kwa undani sana tutachukua muda mrefu, lakini moja ya madarsa, moja ya masomo ambayo tunayapata kama alivyozungumzia shekhe hapo, kule masahaba, ile hali ya masahaba walikuwa wakinywa pombe, lakini pamoja na kwamba waliizoea, waliacha mara moja ilipoteremka aya hii. Hii kuonesha kwamba walikuwa na mafundisho mazito ya kiimani waliochukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya kwamba inapokewa kwamba ilipoteremka aya hii, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun, Walisema fahal antum muntahun.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu mwishoni anasema je, hamkomi? Kama alivyosema Sheikh, je, hamkomi? Wakasema intahaina, intahaina, na wakamwaga ile vile ambavyo walivyokuwa navyo, na yule ambaye aliyekuwa ana chombo anakunywa katika kinywa chake ilishia hapo hapo, na alijitapisha kama alivyosema Shekhe. Lakini hii inatupa darsa vipi walikuwa wamejengeka kiimani kiasi ya kwamba zikiteremka aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikikataza jambo, wakati huo wanakoma na kuliacha jambo hilo kwa haraka sana.
Mashaallah, jazakallahu khair. Nafikiri hizi muda kidogo Sheikh, nafikiri tutakuja
Na ilikuwa nataka yuko mtu ambaye alifanya kosa, inasemekana katika swahaba Saad bin Abi Waqas.
basi hiyo ndio naitaka mimi ilikuwa, lakini biidhnillah taala nafikiri tutakuja kuanzia kwenye kipindi kitachofuata inshallah, kwa sababu lipo kuna baadhi ya matukio mbalimbali hatujayagusa. Tumwage mtazamaji, tutakuja kufanya kipindi kingine inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi kwa kuwa ni aya imebeba sheria na ina matukio makubwa sana, lakini kuna mafunzo ya wale ambao wanasema wakiacha ulevi basi anaumwa, au wakiacha baadhi ya maasi ya fulani huwa anapata shida sana. Kuna darsa kubwa katika viumbe ambao walikuwa wamezoea ulevi mpaka mtu alikuwa anahusia azikwe karibu na zabibu ili mradi kwamba hata apate harufu tu. Haya yote ni kuonekana namna gani walivyokuwa wamezoea ulevi. Haya yote biidhnillahi taala na mengineyo mazuri tutakayopata katika kipindi kitakachofuata. Tumefikia tamati, wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.